Hatimaye kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwa muda mrefu sana kuhusisha Ben Affleck pamoja na Jennifer Lopez kuwa wapo katika mpango wa kuachana na kutokana kutokuwa na ukaribu positive kama ambavyo tangu mwanzo waliamua kuishi kama mume na mke, imekuwa kweli. Imeripotiwa, imethibitishwa na TMZ kuwa Jennifer Lopez tayari amekwisha kufungua jarida la talaka huko Los Angeles katika mahakama kuu, na kwamba hajamtumia mwanasheria wake wala mwakilishi, ameamua kwenda mwenyewe moja kwa moja mahakamani kutaka talaka hii. Katika documents ambazo zimeweza kupatikana na TMZ imeelezwa kuwa Jennifer Lopez katika maelezo yake amesema wali separate, yani kila mmoja alizishika 50 zake tangu April 26 mwaka 2024, na katika nyaraka hizi hazijaonyesha kama walisign namna ambavyo kama ikitokea wameachana basi mgawanyo wa mali utakuwaje, na hivyo sasa kama kufanya prenup agreement kisheria, basi pesa ambazo zitaingia kutokana na miradi mbalimbali ambayo tayari wamekwisha kuitengeneza kwa pamoja katika kipindi cha miaka miwili ambayo waliishi kama wanandoa, watakuwa na maamuzi ya kifamilia katika mgawanyo huo. Na ukumbuke tu wawili hawa walifunga ndoa tangu Julai 16 mwaka 2022, na moja kitu kikubwa ambacho walikuwa wakijivunia ni mjengo wa kifahari ambao miezi hivi karibuni ulitangazwa kupigwa mnada, huku Ben Affleck akitafuta makazi sehemu nyingine kabisa and Jennifer Lopez akiweka kambi katika majengo yake mengine ya kifahari ambayo tayari anao tangu muda. Wawili hawa tangu waishi kama wanandoa, akiwa wote ni waigizaji. Ben Affleck tayari alikuwa amekwisha kuhusu kwenye filamu kubwa kama Air na Hypnotic, lakini pia kuhusika kwenye uzalishwaji wa filamu itwayo The Instigators, na kwa sasa amekwisha kumaliza kuhusika kwenye filamu itwayo The Accountant 2, huku upande wa Jennifer Lopez amehusu kwenye filamu kama Shotgun Wedding, The Mother, albamu yake ya This Is Me, lakini pia Atlas Movie. Upande wa Jennifer Lopez hii ni ndoa yake ya nne, yani kuhusu kwenye masuala ya kindoa na kisha kuachana, lakini upande wa Ben Affleck hii ni ndoa yake ya pili. Hii hapa ni SnS Management.